Katika barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu. Hii ni baada ya lori kugongana ana kwa ana na matatu. Watu wengine wawili wamefariki katika kaunti ya Baringo baada ya gari la polisi katika kitengo cha Rapid Deployment Unit RDU kugongana na pikipiki. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo ya tanzia.
Ajali hiyo ya ana kwa ana ilitokea mwendo wa saa 11 jioni siku ya Jumanne katika barabara ya Nyeri kuelekea Nyahururu. Walioshuhudia walisema kuwa lori hilo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi, lilikuwa likijaribu kupita gari zingine lilipopoteza mwelekeo na kusababisha ajali hiyo na matatu iliyokuwa ikitoka Nyeri.
Dereva wa lori akakosa brakes, ikakuwa na emergency, akienda ku overtake wakaongana na driver wa 4NT. Hapo kukatokea accident, watu wamepelekwa hapo hivyo hospitali Mary Immaculate for first aid, alafu wengine wakapelekwa Nyeri PGH for matibabu.
Afisa wa udhabiti wa trafiki katika kanda ya kati Elizabeth Vivi alisema lori hilo lilikuwa na watu wawili huku matatu hiyo ikiwa na abiria 14. Mtu mmoja alifariki papo hapo huku wengine watatu wakifariki katika hospitali walipokuwa wakipokea matibabu.
The lorry was carrying animal fertilizer, manure, and also the occupants of the lorry, who are two in number, are also critically injured. Right now, we cannot tell the status of the victims who have been rushed to the various hospitals, but we are at the scene, trying to clear the scene to ensure normalcy of traffic flow in the road is stabilized to normal.
Hapa kwa hii barabara tunaona magari zina overspeed na natembea kwa mwendo wa kasi. Sasa kile ile tungependa tuwekewe bump.
Watu wengine 12 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za Nyeri na Mary Immaculate baada ya kupata majeraha makali. Kwingineko, watu wawili wamepoteza maisha baada ya kugongwa na gari la polisi katika kitengo cha Rapid Deployment Unit RDU lililokuwa linaendeshwa kwa kasi katika eneo la Baringo Kusini. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3 baada ya gari hilo lililokuwa linatoka eneo la Mukutani likielekea Marigat kugongana na pikipiki na kusababisha vifo vya wawili hao.
Mi nilikutana hiyo gari hapa junction, nikaona kweli inakimbia sana, nikashangaa what's going on. But unfortunate, nilipofika hapa hivi nikakuta pikipiki kwa chini, watu washa tayari kwa chini.
Magari ya RDU na hii polisi ambayo inakuwa Mukutani ama Rabalama pande hii ni magari ambayo inaenda kasi sana, na ni magari ambayo imesababisha hasara kubwa kwa community hii.
Kamanda wa polisi Julius Kirago amesema wameanza uchunguzi na hatua itachukuliwa kwa afisa huyo. Margaret Kimathi, NTV.